Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Hujambo na karibu ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, ni yetu sote. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, katika jiji la Uvira. Leo tariki 14 mwezi Februari mwaka 2023, katika jiji la Uvira tumeamka asubuhi, tumekuta hakuna movement yoyote ile ambayo inaendelea. Maduka yamefungwa, hakuna bajaji, hakuna gari wala pikipiki ambayo inatembea barabarani. Yote hayo tumepata taarifa kuwa shirika jipya la kiraia limefanya mgomo baridi. Hivyo basi tutakuwa na nafasi ya kuzungumza na watu wa shirika jipya la kiraia na wana raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ama raia wanaopatikana katika jiji la Uvira wapate kutueleza mengi zaidi kuhusiana na jambo hili, wamelipokeaje na kwa nini wamefanya hivi. Basi ambatana na TV yako Kibenge TV na mimi mtangazaji wako Asumani Rosha ili tupate kukujuza vingi kwa urefu. Karibu na ungana nami.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Mtazamaji wangu wa Kibenge TV, kama nilivyokuambia mwanzo kuwa tutapata nafasi ya kuzungumza na watu wa shirika jipya la kiraia, na huyu ambaye tunamwona hapa ni mmoja wapo. Atatueleza zaidi kuhusiana na hili ambalo tumeamka asubuhi tumekuta hali iko hivi kama jinsi ilivyo, hakuna gari wala bajaji wala pikipiki, ni watu kutembea na mguu tu. Jambo.
Jambo bwana journaliste.
Labda ungejitambulisha kwa watazamaji wetu wa Kibenge TV.
Mimi ni Fredi Mdeba.
Ndio.
Ninakuwa secrétaire provincial exécutif wa shirika jipya la kiraia kusini Kivu mwa kusini kaskazini.
Ndio, na labda tungetaka kujua kuhusiana na hali hii ambayo tumeamka asubuhi na tumekuta kweli hakuna gari, hakuna pikipiki, watu wanazidi kutembea na mguu. Hatujui hali hii kwa nini umeiandaa iwe hivi?
Effectivement kama gisi munaona hali inavyokuwa kwa saa hizi, tumedécréter leo journée ville morte ou au-delà province morte kwa sababu ya lengo moja tu, kuomba wa serikali wa region, force régionale EAC kuondoka katika ardhi yetu ya Congo kwa sababu wale waskari wamekuja katika malengo ya kuja kutusaidia katika vita ambavyo vinavyoendeshwa na M23 ambayo iko soutenue na Rwanda, lakini tangu walikuja mpaka sasa hakuna kazi wako wanafanya kwa ajili ya raia. Ndio maana sisi kama shirika jipya la kiraia tukiungana na raia yote nzima, société civile zote, mouvement citoyen zote katika province yetu ya Sud-Kivu tumeamua ya kwamba leo mardi le 14 février 2023 kusiwe kazi, kila mtu abaki nyumbani ili tuexprimer donc mécontentement yetu kwa wakuu viongozi mais aussi ku communauté internationale, kuambia ya kwamba sisi hatutaki force régionale kwa sababu hatusaidii kitu, mais aussi ile MONUSCO ambayo iko natusumbua kila leo, ambao wako na plan ya kugawa nchi, na ndiyo maana leo unaona hakuna bajaji, hakuna gari, hakuna pikipiki, hakuna duka ambalo lilifungua. Ni katika ile malengo toujours ya kuambia wakuu viongozi ya kwamba hatutaki force régionale na waende kwabo kabisa. Hatuwataki kwa sababu wao wako complice katika vita ambavyo vinaendeshwa huko Nord Kivu na Ituri et à l'est du pays. Donc voilà njo motif hiyo ya kuorganiser activité hii ya province ville morte.
Ndio, na labda hii ambayo mmeiandaa nyinyi, je, mnaona kuwa italeta faida na manufaa kwa raia wa Uvira?
Effectivement italeta manufaa kwa sababu sisi kama vile raia hii tunafanya ni action yenye iko citoyenne ambayo inatuelekeza kwenye iko na caractère ya révolution populaire. Révolution populaire, c'est vrai tunajua ya kwamba kila mara wakuu viongozi wanapochukua madécision fulani fulani bila sisi kutuconsulter kama vile raia, hatuwezi kubaliana na wao. Tunajua ya kwamba nchi ni ya sisi Wakongomani, nchi haiko ile ya wafanya siasa, nchi haiko ya Felix, nchi haiko ya nani, mais plutôt nchi ni ya Wakongomani wote. Na wakati tunagundua ya kwamba nchi inavamiwa, ni lazima sisi raia tuinuke Na tuambie serikali ya kwamba hatutaki na maazimio ambayo wamefanya. Tunajua ya kwamba rais wetu wa nchi amechukua maamuzi ya kujiadhérer ku force régionale ya EAC, na wakati alichukua hiyo maamuzi, lakini tumeona ya kwamba sisi kama vile raia haitatufalia kitu. Ndio maana sasa leo tunamwomba kujiondoa katika ile muungano ya EAC kwa sababu haitaleta hata solution. Et je vous rassure que hii haitakuwa tour ya kwanza ama tour ya pili tutafanya kazi kama na hii, parce que la révolution populaire, wakati nchi inavamiwa, sisi raia tuko na ile obligation ya kutetea nchi, kwa sababu hakuna mkongomani, hakuna mtu ambaye atatoka nje ya nchi ambaye atakia tutetea. Ni sisi wenyewe tutajitetea hadi mwisho, hadi kwa communauté internationale na wale ba complices wote ba Rwandais, je ne sais pas, ba Ugandais, ya kwamba hii nchi yetu hakuna siku itagabulika, itabakia kuwa Kongo yenye haitagabuliwaka na mtu yeyote ule. Ndiyo maana leo tuko katika hali hii.
Na kama tunavyojua, hii sio mara ya kwanza mnafanya migomo baridi. Ni faida ipi ambayo mnakuwa mnaiona kila mnapokuwa mnafanya mgomo baridi?
Ndiyo tu, kuna kwaga faida kabambi kabisa. Acha kwanza nikuambie, kulifika wakati wasoda Rwanda walisema ya kwamba watakuja tena kuja kwenye udongo wa Kongo ili kufanya sécurité, kuassurer sécurité mu niveau ya Nord Kivu na Ituri. Lakini tena raia tulishimamaka tukaambia rais, tukaambia government ya Kongo ya kwamba sisi hatukubaliani na hayo maazimio. Tulifanya tena migomo baridi kama na hii, tumeandamana kama na hii, na au finish rais wa nchi, government ya Kongo imegundua ya kwamba, ikaelewa ya kwamba nchi si yao, lakini nchi ni yetu, na ile maamuzi wakajirudia emo ndani, na wale waskari hawakuingiaka tena. Ndio maana leo tena tunaambia rais ya Kongo ya kwamba sisi kama raia wa Est wa République yote ya Kongo hatutaki force régionale. Tunamwomba kitu moja tu, ajiondoe katika ile force régionale, atoke katika force régionale. Tunajua ya kwamba Kongo tuna armée moja ambayo ni FARDC na tuko sûr nayo, baidoter ma moyens logistique, kila kitu tunajua wako tayari kupambana, kupigana na adui, kwa sababu hakuna wa Uganda, hakuna wa Sud Sudan wenyewe watatoka mwinchi yao. Kwanza acha nijulishe watu ya kwamba Sud Sudan leo kuko vita, wanashindwa kumaîtriser situation ya nchi yao. Vous pensez que no kwetu njo watakia leta suluhisho? Donc tuliona ya kwamba ile yote ni katika lengo ya kufanya nini, ya balkanisation ya hii nchi. Ndio maana tuna lancer appel fort ku peuple congolais, hii ni muda sasa ya kujilibérer. Tusichunge ya kwamba kuko mtu ambaye atakia tutoa katika utumwa. Hapana, ni sisi wenyewe tutajilibérer. On dit que le peuple, on ne libère pas le peuple, mais plutôt le peuple se libère. Na hii kujilibérer, nous allons commencer par ce qu'on appelle la révolution populaire. Ndio maana leo tumeandamana, tumesema ya kwamba leo hakuna kazi, kila mtu abaki nyumbani ili kuonesha wakuu viongozi na communauté internationale ya kwamba hatukubaliani na maamuzi yao.
Jambo kaka, na wewe pia.
Jambo sana.
Na labda na wewe kutokana na hili ambalo mmeliandaa nyinyi kama shirika jipya la kiraia, una nini cha kuzungumza ama una nini cha kuambia raia wa Uvira na wale watazamaji wanaotutazama kwenye Kibenge TV?
Ndio, mwanzo kwanza naitwa Buija Donato.
Ndio.
Mimi ni mwanamemba wa shirika jipya la kiraia.
Ndio.
Ninaleta wito kwa raia kuambia kama ni sisi wenyewe ndo tuna nguvu na haki ya kujiokoa, kwa sababu hii matatizo yote bako wanatuimpose na tuwezi bakia kimya. Mwenzako akikukanyaga kumgulu hauwezi bakia kimya, lazima ujiimpose na weye unani ufanye kitu fulani, kwa sababu hapa tunaita serikali, tunaambia serikali kupatia FARDC yetu mamoyens. Hatukosi watu, mais bakipatia mamoyens, bakidoter mamoyens, iko capable kubouter aba ba ennemis wote nje ya nchi. Juu hatutakuwa kila mara kwenda leta force EAC, EAC nafika Mkongo inaona mali yetu inaanza sinzia, ila hatuwezi kubaliana nayo, ndugu mtangazaji.
Na labda wewe kama wewe unaona kweli hii hali ya kuwa nafanya mgomo baridi mara kwa mara, hamuoni kama inakuwa inasababisha njaa kuwa nyingi kabisa katika jiji la Uvira na Kivu ya Kusini kwa ujumla?
Kaka, wewe unadhani hatuna njaa? Njaa iko tu, haiko siku ya leo tu ndo watu watasikia njala. Njala iko tu, lazima tufanye ili kuhamasisha watu waelewe kama tuko katika danger, kwa sababu risasi zikianza kulia, nani atatumika? Hakuna mtu atatumika. Hakuna mtu atatumika. Lazima tufanye hivi, tuhamasishe watu, watu wenyewe wanaelewa kama hali ni mbaya zaidi, hali ni mbaya zaidi na tuwezi sinzia.
Hatuwezi sinzia kabisa.
Ndio. Na labda kingine ambacho kipo katika serikali yetu, labda wanaona kuwa wanajeshi ni wadogo, ndio maana wanakuwa wanazoea kutoa majeshi nje ya nchi ili kuja kutetea nchi yetu.
Kaka, sio, sidhani kama Kongo iko na environ 100 millions d'habitants. Sidhani kama ile 100 millions d'habitants inaweza kosa wanajeshi kuliko kwenda tuletea wanajeshi wenye hawatafanya kazi. Hawezi kosa wanajeshi. Ili si vitu kuencadrer na kuambia vijana wamejiunga na serenani na jeshi. Hatuwezi kosa watu watafanya kazi, hapana.
Ushauri wako ni upi kwa government ya Kivu ya Kusini ama government ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Government yetu inapaswa kusikia raia. Inapaswa kusikia sauti ya raia. Wananchi wanasema hawataki kuona force ya EAC ambayo haifanyi kazi lolote, bali ileta kwa kufanya kazi. Sasa haifanyi kazi, lazima iondoke. C'est fini.
Ndio, haya tunashukuru.
Nashukuru sana.
Jambo vile vile kaka naye tuko nadhani bado yupo, ila ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, kiongozi, labda una kingine cha kumalizia wewe kama mwananchi?
Ni kuambia raia ya kwamba tusichoke, bado adui angala na tuvamia, na hii haitakuwa ya kwanza ama ya mwisho, kwa sababu tunajua wakati wote nchi ingali sous menace, ingali agressée na wavamizi ambao tunaita Wanyarwanda. Sisi kama vile viongozi wa shirika hatutanyamaza kimya, tutanyamaza kimya hadi mpaka siku tutaona ya kwamba wale wavamizi ambao wanataka kugawa nchi yetu donc wanarudia, donc wanatulia. Mais wakati wowote nchi inaendelea kuvamiwa, na sisi Wakongomani tuko na haki ya kutetea, ya kuitetea. Ndio maana tuna lancer appel fort kwa mwisho kuambia raia ya Kongo tushimame wote, société civile, wafanya siasa na wengine mouvement citoyen na wengine tous les commerçants et d'autres couches sociales, sote tushimame tupiganie nchi yetu, kwa sababu nchi yetu iko kwenye hatari. Ndio maana tunawaambia hii haitakuwa ya kwanza ama ya mara mwisho, bado les actions vont continuer. Tunaendelea kupiganisha nchi sisi kama wazalendo. Tusichunge mtu yeyote ambaye atakia tupiganie, hapana, ni sisi wenyewe tutajipigania.
Asante. Asante sana ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, tulikuwa na secrétaire wa Nouvelle Société Civile ama mwandishi wa shirika jipya la kiraia ambaye alikuwa hapa ameeleza mengi zaidi kuhusiana na mgomo huu baridi ambao umefanyika leo. Na hivyo basi endelea kuungana nasi maana bado tunaendelea kutafutia habari. Kama huja subscribe channel yetu ili mradi tupe nguvu sisi vijana wenu ambao tunaendelea kupambana mara kwa mara.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV. Mtazamaji wangu wa Kibenge TV, matumaini yangu unaendelea kuninasa vema kupitia mtandao wa YouTube, na hivi vile tuko hapa tayari ambako tariki 14 leo kumefanyika mgomo baridi ambao watu wamegoma, na tuko hapa na kiongozi ambaye ni coordinateur national wa Mzalendo wa Wazalendo ambaye yuko hapa anatueleza mengi zaidi kuhusiana na hili ambalo limefanyika hapa tariki hii 14 za mwezi huu wa 20 mwaka huu 2023. Jambo.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Labda kwa majina ungejitambulisha.
Kama vile unatoka kusema, kwa majina naitwa Mzalendo Gregoire Lapinz, niko coordinateur national wa Mouvement de Changement Wazalendo ama MC Wazalendo. Kwa hiyo kama vile unashuhudia ama unatoka kusema ni kwamba hii mouvement ilikuwa na objectif ya kuéveiller na kuprôner changement mu nchi yetu ya Congo, sababu kuna ukosefu wa uzalendo msisi. Tuliweza kufanya ziara, tulitembelea province ya Tanganyika na tulikuwa mu Nord Kivu. Nilifika hapa vendredi. Kwa hiyo hali ambayo tulikutanisha kule tulidéplorer sana, ni hali mbaya sana ambayo nasikitisha, watu kukimbia makao yao, chakula inapanda bei province ya Nord Kivu, kuko ma occupation. Kwa leo utasikia kuko zone tampon. Zone tampon kama unaisikia wewe uione tu kawaida. Zone tampon ni milieu tofauti, maana ni kati ya kilalo ya nchi jirani na nchi nyingine, mule katikati ndio wanaita zone tampon. Sasa leo utasikia kama province ya Nord Kivu mko ma zone tampon, ni kitu ambacho hakieleweki. Kwa hiyo nilifika mpaka Sake. Sake niliona watu wanakimbia makao yao, na hiyo ikatufanya kwamba ile tarehe ilikuwa siku ya tano ndio sisi tukadéclarer kwamba province yote ya Sud-Kivu itakuwa province morte, maana hakutakuwa activité yoyote mu province ya Sud-Kivu. Tuliweza kulancer hiyo, tukasema kwamba sababu wazalendo wanaégorger macouches tofauti, Kuna wale ambao ni washirika wa mavyama vya kisiasa, kuna wale ambao ni mashirika za kiraia, wote ni wazalendo, kuna mapasteur na makushi tofauti tofauti. Kwa ile tukasema kwamba ni muda wa kusema watu waweze kuobserve province morte, maana hakuna activité mu province yote nzima, ili kuonesha kwamba hatutaki wasoda wa EAC, sababu hatuoni mafaa yao. Ikiwa tuliwazia kwamba watakuja kusaidia kwa kuleta usalama mwinchi ya Kongo, lakini hatuoni mafaa yote, sababu unajikuta kwamba wao sababu hawana mtoto, hawana mama, hawana bibi mwinchi ya Kongo, hawashughuliki kwa lolote, wako pale kwa ajili ya kufanya biashara ya horo na kufanya biashara ya vitu vingine. Nia yao sio kuleta usalama. Ndio tukasema kwamba watu leo tushinde kunyumba, hakuna kazi, ili tuweze kuonesha gouvernement kwamba tunaomba wanajeshi wa EAC waweze kurudi kwao. Hata MONUSCO hafai. Inakuwa ni zaidi ya miaka 24 leo ambayo tunaishi, hatuoni mafaa yote ya MONUSCO. Ilikuja kwamba iko na objectif ya kuleta usalama, usalama wenyewe waonekane. Ndio maana uliona leo population iliweza kutusikia. Kwa hiyo tunashukuru sana population na tutaendelea na hii ni hatua ya kwanza. Ikiwa gouvernement haitatusikia, la kufuata tutaendelea na maaction, na ikiwa gouvernement haitatusikia, tutafanya na hii contre gouvernement, sababu gouvernement inapaswa kusikia maslahi, inapaswa kuona intérêt ya population. Ikiwa population ya Est yenye kuteseka inaona kwamba hakuna mafaa ya wanajeshi wa EAC ama wa East Africa kukua mwinchi yetu ya Congo, ikiwa tu hatuoni mafaa yao, gouvernement haipaswi kuwasoutenir. Tutaomba waweze kuwaambia barudie, isipowaambia la kufata tutaifanya contre gouvernement. Na kabla hatujafikia hilo, kungali plan B na plan C. Plan C ni kusema kwamba kuna watu ambao ni volontaire wako tayari kujitokeza na kuweza kutetea nchi. Gouvernement ulia kufaire confiance kwa nchi za kutoka nje ama wanajeshi wa kutoka nje, ni wakati wa kuweza kusoutenir population yetu ambayo iko hapa. Tuko na wajene ambao wanaweza kucontribuer kwa partie ya kabambe bila kudépendre na wao wanajeshi ambao wako déjà corrompus.
Ndio, na tumepata taarifa kuwa Jenerali William Yakutumba ametuma wanajeshi ili waende kupigana na M23. Wewe kiupande wako, na walivyofika maeneo ya Fizi wamezuiliwa, wewe kiupande wako hilo umelipokeaje?
Ni jambo la huzuni pia ndugu zangu. Unasema vibaya, kwanza tu nikosoe wewe unasema William Yakutumba. Ndio, ulisema William Yakutumba sababu ni yeye anawakilisha wale ambao wale wa vijana. Ila ungesema tulisikia kwamba wanajeshi wazalendo, hiyo ndio ungeweza kuuliza. Ndio, kuna vijana ambao tayari wako tayari kusema watetee udongo wa mababu, wako tayari, waliweza kuzuiliwa. Na hiyo ndio tuko na doute nayo. Kwa nini uzuie watoto ambao hawalombi mshahara, wako tayari kuweza kuwezeshwa kivifaa na chakula ili waweze kufanya kazi ya kutetea udongo wa mababu zao? Hawako soutenus, mais mnaenda kusoutenir watu wa EAC ambao mko napatia mpaka mazone tampon waweze kuexploiter. Hiyo vraiment hatutaitolérer, na tunaomba waache njia wazi na kuweza kusoutenir hao vijana wa volontaire ambao wako tayari kutetea nchi ya Kongo. Hawako watu wa kubare, hapana. Ni watu ambao wako na nia ya kutetea nchi ya Kongo. Sababu ni kusema kwamba sio tu wa kutoka Fizi ambao wataenda, kutakuwa kutoka Uvira, kutakuwa wa kutoka Mwenga, fasi zote wa Moplene wataenda, na sio kusema wataenda ili wawache milima wazi juu Ngumini isije kawazia kwamba tutaacha milima wazi. Milima haitabaki wazi, hapana. Kuna wengine wa vijana ambao watabaki wakilinda mgini kule, sababu hatuna Kongo mbili. Kongo ni moja tu ambayo sisi tunategemea ni hii Kongo. Tukitoka hapa tunakuwa wageni.
Ndio, na labda wewe kama wewe unaona kweli kuendelea kufanya mgomo baridi aiza manifestation hii inaweza ikasaidia kweli asilimia pasenti hata 90 ili au wanajeshi wa RCA watoke?
Ndio, ikiwa hapa kuna mgomo baridi ni kuonesha gouvernement. Hii ni sura ya kwanza kuonyesha kwamba population yote iko nyuma ya wazalendo, ni wazalendo kwa sasa. Hawataki kuona wanajeshi wa EAC, ni kuomba kwamba watoke waende. Hii ni sura ya kuonyesha gouvernement na kutia gouvernement pression. Wasipoondoka ndipo population yote tunaonyesha kwamba population yote iko nyuma kwa action yote ambayo itatokea. Sababu ili kama halifaulu, population itashughulika, sababu katiba ya Kongo inaruhusu wakati kuna uvamizi, population peke inaweza kaziprendre en charge na ile iko légal.
Ikiwa hawaondoke, lakini tunaomba gouvernement iweze kusikia malalamiko ya raia na waweze kuondoka mara moja. Wasipoondoka, plan B iko na plan C iko. Population peke itajisoulever contre gouvernement ambayo iliweza kuautoriser wakuye, ina ndio iko na uwezo wa kuweza kuambia warudi.
Ndio, kipindi kilichopita hapa nyuma umeweka tena mgomo baridi kuhusiana na MONUSCO iondoke katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ila mpaka sasa bado anaendelea, wameongezewa mwaka mwingine. Wewe na hilo unaweza ukalizungumzaje?
Ndio, ukiona kitu kinafanyika tour ya pili ni insistance, ni kuonyesha kwamba insistance population haitaki na haitaki, na kuambia kwamba la kufata itakuwa contre gouvernement. Wasipokamata, wasipocanaliser malalamiko ya raia itakuwa contre gouvernement. So, tunaomba waondoke mara moja. Wasipoondoka, plan zingine ziko, population peke ishachoka. Ukiona population hiyo peke na obeira loko iko na nia ya kusema iweze kufanya vitu vingine, vraiment ni jambo la huzuni sana. Ni kusema kwamba la kufata lengine itakuwa ni vraiment ni kucontraindre na kubarrer route contre MONUSCO na watu wengine.
Ndio, na labda wewe kama wewe ambao umesafiri, ulikuwa Goma, ulikuwa sehemu zingine ambazo mpaka sasa hivi watu wameacha makazi yao na kuhama, nini ambacho unaweza ukaiomba serikali ifanye kwa wale watu ambao wameacha makazi yao?
Ni kuomba tu kwamba gouvernement la kwanza leo gouvernement iondoe wanajeshi wa EAC la kwanza, na kuweza kuautoriser MONUSCO nayo iweze kurudia. La pili, iweze kusoutenir wanajeshi wetu kwa chakula, sababu hakuna soda, ni kuambia ambalo haujui, hakuna soda ambalo anaweza kupigana kuanzia asubuhi mpaka magharibi yeye peke yake ku front bila kukombolewa ama bila kupata chakula. Hilo jambo linatokea Nord Kivu, watu pesa zao hawapati. Ni kusema kwamba gouvernement iweze kuwaruhusu wanajeshi wa EAC warudi kwao na MONUSCO nayo iende, na pia tusipatie confiance wanajeshi kutoka nje. Hatutaki kusikia zone tampon Mkongo. Zone tampon haipashi kuwa iende kwa frontière no hapa ndani, na iweze kusoutenir wanajeshi wa vijana ambao wako wa volontaire, iweze kuwasoutenir kwa chakula na kwa vifaa, iwawezeshe ili waweze kufanya mambo ambayo yanawezekana.
Asante kwa muda.
Na mimi nakushukuru sana ndugu mtangazaji.
Mtazamaji wangu wa Kibenge TV, nikwambie tu kuwa tulikuwa na coordinateur national wa Wazalendo ambaye ameeleza mengi zaidi kuhusiana na mgomo huu ambao umefanyika tarehe 24 mwezi Februari mwaka 2023. Matumaini yangu upo salama na bado tunapita ili kukuletea habari pande zote zile, na ameeleza mengi zaidi kuhusiana na safari yake. Alikuwa katika mji mkuu wa Goma, ametembea mpaka maeneo ambayo watu wameacha makazi yao, na ameeleza kuwa anaweza kaiomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusapoti wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vile vile kuwapa wazalendo waende kupigania nchi yao na sio kuleta wanajeshi kutoka nje ya nchi. Hivyo basi, kwa maana mengine, endelea kuungana nasi Kibenge TV ili upate kujua mengi zaidi.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV. Mtazamaji wangu wa KTV, nimekuambia leo ni siku ambayo kuna mgomo baridi ambao umeandaliwa na shirika jipya la kirahia. Hivyo basi tutapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya raia wa jiji la Uvira ili wapate kutuambia maoni yao kuhusiana na hili ambalo limeandaliwa na shirika jipya la kirahia, na mmoja wapo ni huyu hapa. Ujambo?
Amjambo ndugu yangu.
Labda ungejitambulisha kwa majina.
Majina naitwa Shukuru Mastaki, jina maarufu ni Sauzi.
Ndio. Hebu tuambie umepokeaje mgomo baridi wa leo?
Mgomo baridi leo uko fit, yani uko standby. Yani watu wa Uvira tuliwaambia kwamba tutakuwa na mgomo baridi kutokana na hali ambayo inatokana katika mji wa Goma. Ni kusema kwamba yale majeshi ambayo yametoka Kenya, sisi Wakongomani hatukubaliani nao. Tungeomba warudie ili Wakongomani tujikamate en charge ili tuweze kugombania nchi yetu sisi wenyewe.
Ndio, tumepata taarifa kuwa vijana wa kimajimaji ambao walikuwa wanajitolea kwenda kupigana na M23 wamezuiliwa maeneo ya Fizi. Wewe hicho umekipokeaje kama mzalendo ama kama raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Ndiyo, tumesikia video moja ya kwamba walikuwa wanazuiliwa katika kutoka kuko Fizi kuja hapa Uvira kupita kwenda huko Goma, lakini General Rama alisema kwamba alitaka wajikusanye sehemu moja hivi ili wapate gari inaweza kuwatosha kule ili wafike huko ngambo za Bukavu, kwa sababu hiyo njia ya kutembea kwenye magari, wengine wanatembea kwenye mamoto, kwenye makinga, haikuwa njia ya mzuri. Ndio tumesikia, lakini njia imekwisha kufunguliwa, hakuna tatizo sana.
Ndio. Na labda wewe hili ambalo linaongeleka mara kwa mara ama hichi ambacho mnaendelea kukifanya kila siku ama kila wakati, mmefanya mgomo kwa ajili ya kufukuza MONUSCO, lakini mpaka sasa hivi MONUSCO wako ndani ya nchi. Wewe kiupande wako hilo nalo unalizungumziaje?
Ndiyo, ni swala la kusema kwamba MONUSCO amesema kwamba yeye hana nguvu ya kupiga wale wa terroristi. Ndio kauli yake. Na sisi hatuna jitihada ya kusema kwamba MONUSCO haishi katika nchi hii na hana nguvu ya kupiga terroristi. Ya kwamba maadui wanaendelea kuavance, MONUSCO anaangalia kama Umoja wa Mataifa, na tunajua kwamba MONUSCO iko hapa kwa kuangalia ile group inaweza kuleta shida katika nchi ya Kongo ili apambane nayo. Lakini yeye mwenyewe anaacha. Tunajua kwamba sisi hatuna haja ya MONUSCO kuishi katika nchi hii. Tunaomba sisi Wakongomani MONUSCO arudie, kwa sababu Wakongomani wajikamate majukumu yao wao wenyewe.
Na kama wewe kama mwananchi, najua kuwa rais ameeleza, ameambia wananchi waingie jeshini. Wewe na wewe hilo unaweza ukalizungumziaje wewe kama mwananchi? Na vipi, umeshawahi kuona vijana wanaingia jeshini ama vipi?
Ndiyo, shukrani ya kwanza kwa kutoa kwenye Rais Felix Antoine Tshilombo Fatshi Béton. Ni rais kwanza amepashia Wakongomani uhuru total, kwa sababu kwa miaka ilipita hatukuwa tunafanya maandamano kama na hii. Hapana. Ni rais ambaye anajali kwanza Wakongomani, ijapokuwa misukosuko ya Waamerika wanaweza kumgandamiza ili asiboreshe mambo ya Kongo, lakini tunajua kwamba ni rais ambaye anawapenda Wakongomani, na yeye mwenyewe akasema kwa kauli yake kusema kwamba Wakongomani le peuple d'abord. Maana yake ni kusema Wakongomani wawe imara, wasimame, watetee nchi yao. Na ile ambayo amesema kwamba tuingie jeshini, tuko tayari. Ndio sababu General Yakutumba William ametoa majeshi ili waweze kuingia katika mji wa Goma, wapambane na wale ambao waasi wanatoka katika Rwanda, wanasapotewa na Waamerika kuja kuleta uzungufu katika nchi ya Kongo. Ndio sababu Wakongomani wanajitoa mwanga.
Ndio. Na labda kwa kumalizia, una nini cha kuambia raia wa jiji la Uvira na vile vile una nini cha kuambia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Jambo la kwanza ni kuambia serikali ya Kongo kwamba Wakongomani tuko standby kupigania nchi yetu, hatuwezi kuacha udongo mababu zetu walituachia. Jambo la pili ni kumsapoti rais wa nchi kwa kauli ambayo amesema kwamba le peuple d'abord, tuko nyuma yake, na kuambia wazalendo wa nchi ya Kongo kwamba tukue nyuma ya FARDC, kwa sababu hii wakati hailombi tukogotane na jeshi na serikali letu, inalomba sisi Wakongomani tuwe pamoja, tujadiliane ili tuotoe hii hali ambayo inaonekana kati ya nchi hii, na kusema kwamba watu wa Uvira, Mwenga, Shabunda, Walungu, Fizi tuwe imara ili tupambane, adui asipate nafasi ya kuchukua udongo wetu. Na sisi tuko imara vijana wa Uvira, ndio sababu umeona mgomo baridi, tuko tayari maisha yetu Rwanda ayamalize, lakini tunajua hii muda Rwanda amefika kumwisho.
Tunashukuru.
Asante.
Mtazamaji wangu wa Kibenge TV, matumaini yangu unaendelea kuninasa vema kupitia mtandao wa YouTube. Niseme tu asante, kama hujasubscribe subscribe, mradi utupe nguvu, na kikubwa ni kwamba umepata tayari kile ambacho watu wamefanya mpaka leo wakafanya mgomo baridi.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV. Asante sana ndugu mtazamaji wa Kibenge TV kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa mwisho ambapo tumefikia. Najua maoni ya raia watu wengi umeyasikia, na vile vile umepata nafasi ya kusikiliza baadhi ya watu wa shirika jipya la kiraia ambao wameeleza mengi zaidi kuhusiana na mgomo huu ambao umefanyika leo tariki 14 mwezi Februari mwaka 2023. Hivyo basi, ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, ambaye ni Asumani Rosha kwenye mic yako, na vile vile kwenye kamera tulikuwa na Juma Rajabu Kilozo alimaarufu kama KL Pro. Kwa hiyo na mengi, tukutane kwenye vipindi vingine vijayo kunako majaliwa. Sina la ziada, asante na karibu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.